3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
Dhidi ya Hussein Mbonde, blue corner, tunawaomba hapa tusogee kabisa. Wanakimo, mabondia wote wanaotoka ulingoni tunatakiwa tusogee kule sehemu ya kuingilia tukapata mahojiano kwenye lile bango la PMBet. Kila bondia utakaposhuka ulingoni utahitajika kwenda kule kwenye bango la PMBet. Ndio wadhamini wa michezo ya watu wasiojulikana. Twende DJ.
Justa Julius, kwa vile lengo kuu la PMTV Ngumi Kitaani kuhakikisha vijana na watu wanapata fursa, basi nataka kujua PMBet wanatoa fursa gani kwa vijana ama mtu yoyote ambaye anataka kushiriki kupitia PMBet.
Refari wetu mtafuta yuko ulingoni. Adam Lazaro nakuhesabia, uko nje ya muda. Adam Lazaro, red corner. DJ twende. DJ.
Yes, kama nilivyokuambia,
Namleta kwenu Hussein Mbonde, blue corner, chap chap, DJ twende.
Adam Lazaro akiwa ameshapanda ulingoni, akiwa anatokea red corner, akiwa anamsubiri mpinzani wake ambaye ni Hussein Mbonde ambaye ataenda upande wa blue corner. Pambano lao likiwa ni la raundi 8, kila round itakuwa na dakika 3. Ni bauti ya 4 mpaka sasa. Tunaenda kumshuhudia Adam Lazaro akiwa na Hussein Mbonde. Nikukumbushe tu PMTV Ngumi Kitaa inasema lazima ulale. Mpaka sasa watu wawili wamelala na tunategemea inawezekana tukashuhudia watu wakaendelea kulala ndani ya PMTV Ngumi Kitaa. Ahmad Makwaba, unawafahamu mabondia hawa Hussein Lazaro, ambazo Justa atakuja kutupitisha kwenye takwimu zao, Hussein Mbonde pamoja na za Adam Lazaro. Lakini Ahmad Makwaba, unawafahamu mabondia hao, tutegemee fight ya aina gani?
Nategemea fight nzuri pia kwa sababu Adam Lazaro sio mechi yake ya kwanza kucheza.
DJ tumsikilize refari. Round ya kwanza, second of the ring.
Endelea kuelezea pambano la
Adam Lazaro ni bondia anayemfahamu kitambo sana pia, na huyo Hussein Mbonde ni bondia ambaye wote ni makuzi yao ya design moja, ila kwa sababu ishakuwa ni fight kwa lazima wapigane, na kwa haraka haraka Adamu pamoja na mwenzie Hussein tayari washatengana kwenye upande wa ukaribu. Kwa hiyo ni big fight. Nategemea mchezo mzuri na naamini kabisa hiyo mechi yetu iweze kumalizika kwa KO.
Well, kabla ya pambano hili la leo kwa upande wa Red Corner ambapo anatokea Adam Lazaro, kwa upande wake ameshinda mapambano 17, 14 yakiwa ni kwa KO, huku akipoteza mapambano matano, matatu yakiwa ni kwa KO. Nafasi ambayo yupo hapa nchini Tanzania, yuko nafasi ya 14 kati ya nafasi 111 kwenye uzito anaochezea ambao ni super light.
Yes, kama alivyokuambia Adam Lazaro akiwa na kilo 67, jimu anayotoka ikiwa ni man to man, akiwa anatokea eneo la Tegeta, kocha wake akiwa ni Man AJ. Lakini pia Hussein Mbonde kilo zake zikiwa ni 64, anatokea jimu ya Manzese, lakini pia sehemu anayotoka ni ya Manzese, kocha wake akiwa ni Kiwabe. Ahmad Makwaba, tunashuhudia ni mabondia ambao wanapigana stance mbili tofauti, mmoja akiwa anatumia orthodox, lakini mwingine akiwa anatumia southpaw, mmoja akiwa ametanguliza mguu wa kushoto mbele, mwingine akiwa ametanguliza mguu wa kulia mbele. Kuna utofauti wa aina gani kwenye watu hao wanaotumia stance mbili tofauti?
Ya utofauti upo kwa sababu unamwona kama Hashim Mbonde anacheza orthodox. Orthodox paka uje kupiga right yako inase kwa southpaw, inabidi utembee sehemu ambapo right haikai. Right ya southpaw na ambapo ilipo. Ila ukitaka pia Uwini Sospo umpige right yako muda wote mtu wa Orthodox, namaanisha kwa Adam Lazaro. Adam Lazaro Sospo yake imekaa vizuri, na akisema ampige kweli right upande wa kushoto akimbilie, anajaa, kwa sababu ukimwona Hussein Mbonde akicheza na Sospo anakimbilia kule ambapo right ilipojaa kwa Adam Lazaro. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kutoka kwenye mtego. Hao mabondia wawili ni tofauti, Sospo and Orthodox.
Okay, ni mabondia wawili ambao wanatumia stance of oh! Wow! Light imefika ile.
Right hook imenasa ile.
Light imefika, body punch. Body punch. Kuna
Ulisema nyota
njema huonekana asubuhi. Kuna bondia naona hawezi akavumilia. Kuna bondia naona hawezi akavumilia.
naona. Hii fight naona kwenye round ya pili ina ukame wa kukata.
Ina uwezekano wa kukata kabisa.
Nikukumbushe, Hussein Mbonde kwa upande wake amepambana mapambano 14 kabla ya hili la leo na kushinda mapambano 5 kwa KO. Mapambano 14 aliyoshinda, 5 alishinda kwa KO, lakini amepoteza mapambano 6 huku yote akipoteza kwa KO. 5 mengine aliamuliwa kwa draw. Leo hii ni kipi ambacho atakivuna Hussein Mbonde? Tutatazama kwenye raundi zinazofuatia.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Hakikisha tu unaenda kujisajili PMBet.
Mchezo ni wa raundi 8 kati ya Adam Lazaro red corner dhidi ya Hussein Mbonde blue corner. Bila kusahau promota wetu mwanadada Latifa Omari, mdada ambaye anaweza kuona vipaji vidogo na kuviinua. Tuzidi kumsapoti, tukashikana naye chini ya udhamini huu wa PMBet waliogundua vipaji vya watu wasiojulikana. Tunawashukuru sana wa jamaa.
Well, sio tu watu wasiojulikana, lakini ni watu wana vipaji ambavyo walikuwa wanahitaji platform ya kuweza kuvionyesha, na PMBet pamoja na PMTV wakaona kuna kila sababu ya kusimama katikati yao na kuonyesha hivi vipaji kwa Watanzania ambavyo pengine vilikuwa havijapata nafasi ya kuonekana.
Second out of the ring, raundi ya pili.
Endelea kuenjoy bout hizi ambazo zimedhaminiwa na PMBet.
Second.
Mpambano huu unawakutanisha Adam Lazaro kutoka Red Corner dhidi ya Hussein Mbonde kwa upande wa Blue Corner.
Mpambano umemalizika.
Hii fight imeisha. Nilisema mapema tu kwamba uonekana
Tulisema nyota njema huonekana
Mpambano
asubuhi.
asubuhi.
umemalizika, tunasubiri matokeo.
Leo tunaenda kulala nyumbani mapema. Unaonaje hilo swala?
Nakumbuka bauti ya kwanza ya Shabani Kaoneka ilitamatika kwenye raundi ya kwanza kabisa, lakini bauti ya pili ambayo ilikuwa ni ya Heli Lutani pamoja na Alex Mosha ilitamatika kwenye raundi ya pili kabisa, lakini hii raundi ya kwanza ilivyotamatika tu kuna mtu ametubu na
Ya kwanza. Ya
Bondia kutoka kona ya blue ameshinda kupitia
anasema hawezi akaendelea.
Matokeo yanatoka kwa majaji.
kengele ya kwanza raundi ya pili. Kwa mshindi kwa technical knockout kutoka kona nyekundu, Adam Lazaro.
Adam Lazaro anatangazwa kama mshindi baada ya Hussein Mbonde.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 3 inaletwa kwenu kwa udhamini wa PMTV, TPBRC na PMBet.